Nimesema ili uweze kujifahamu lazima ufe.
Yeah.
Mwili lazima ufe.
Mhm.
But how do you die?
Mhm.
Kwa sababu watu wengi hawapendi kusikia sana hilo neno.
Yeah.
Apostle Paul anaongelea mambo ya kufa katika dhambi na kuishi katika utakatifu. Unapoanza kuipa nafsi yako na roho yako priority,
Mm.
tunaanza kusema unaanza kufa.
Mhm.
Lakini unapoanza kuipa roho priority, unakuwa umekufa.
Brother, hebu rudia tena hicho kipande. Mimi sijaelewa kwa kweli.
Unapoanza kuipa kipaumbele nafsi yako na roho yako, unakuwa umekufa partially
Ah,
Mhm.
okay.
au kwa sehemu.
Ah,
Lakini unapoanza kuipa roho yako kipaumbele, nafsi yako na mwili wako ukavitoa kwenye hicho kipaumbele, unakuwa umeshakufa.
na mwili wako. Ah,
Maana yake ndio tunasema we don't function by sight but by faith.
ah,
Mhm.
Unahama kutoka kwenye kuoperate kwenye material
mm,
Mhm.
perspective, unaanza kuoperate kutoka kwenye spiritual perspective.
Mhm.
Maana yake sasa kile kilichotoka kule kama purpose
Mhm.
mm.
unaanza kudili na hicho. Maana yake katika level hiyo unaanza kuanza kuona vitu ambavyo watu wengine.
Hawavioni.
Sasa utaonaje kusudi isipokuwa umehama kutoka kwenye vile vinavyokuzuia wewe usione?
Mm.
Maana yake it is only the spirit that can see the spirit, and that spirit has codes. Remember,
Yeah.
Yeah.
they say you were identified.
Yeah.
So when you start to see yourself that way, maana yake you start to see the origin of you. Now if you start to see the origin of you, you shall start to see that origin operating.
Mm.
Japokuwa utakuwa kwenye mwili, but you don't function with the instructions of the body, but of the spirit.
Yep. Yep.
But where do you get these informations?
Mhm. Mhm.
Scriptures zinasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda.
Mhm. Dhambi.
Hii statement ni ya mtu ambaye anaanza maisha ya the invisible life.
Mhm.